Huyu ndugu yetu yuauliza kwamba mimi nimeelewana na msichana tuoane baada ya miaka 5. Je, nafaa katika muda huu ambao twasubiriana sisi kuzungumza? Tumwambia huu ndugu yetu kwamba nyinyi hamufai kuzungumza, isipokuwa kama mtakuwa na uhakika yale ambayo mtayazungumza ni ya sawa. Kama mtakuwa na uhakika kwamba yale ambayo mtayazungumza hayatovuka mipaka. Lakini mimi nataka kuuliza, na mimi sasa nitakuuliza swali, ni wangapi wanaopendana kisha katika simu wakao wanazungumza masala ya kando ambayo si ya mapenzi? Ni wangapi wanaopendana kisha katika simu zao au katika mazungumzo yao wakawa wanazungumza masala kando na mapenzi? Twasema hakuna. Na kama wako hao ni mawalii wa dunia hii. Kwanza mawalii hawazungumzi ikiwa wanapendana, kwa hiyo imekuwa ni hakuna. Kwa hiyo tupenda kumweleza ndugu yetu huyu, ikiwa yeye na huyo mpenzi wake pia atasikia, ni kwamba hawafai kuzungumza kwa sababu 99, 99% ni kwamba wakizungumza watazungumza mambo ambayo kwamba hayafai kuzungumza baina ya mwanamke na mwanamume ambao ni maajnabi. Kwa hiyo afadhali kama yeye ni kweli, yani uko na moyo pia wa kuweza kupanga ndoa baada ya miaka 5, basi ni kuonesha huyu yuko na moyo wa subra wa kupita kiasi. Kwa hiyo subra yake na imziwilie asizungumze na msichana. Tumwambia ndugu yetu huyu hakuna kuzungumza na msichana, kwa sababu mkizungumza mtamuasu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na inatosha kumuasu Mwenyezi Mungu kwa maneno ambayo kwamba ni machafu. Mbali na kwamba unaweza ukafikia katika hadhi ya kwamba pengine umkosee Mwenyezi Mungu pia. Kwa nini? Kwa vitendo. Siku hizi kuna ma video call ambao kwamba watu wanapigiana kwa ajili ya kufanya starehe zao kupitia kwa mtandao. Kuna starehe gani kupitia kwa mtandao? Ni starehe gani mwanamke na mwanamume mnaweza kufanya kupitia kwa mtandao? Ni kujiumiza na kujidanganya nafsi zenu tu. Wacha kuwa mwanamume yuko Saudia, mwanamke yuko Kenya, ama bilaks. Hata kama mwanamke yuko rumu hii na mwanamume yuko rumu hii, mko hapo hapo nyumba moja, ni mapenzi gani mnaweza fanya katika video call? Huu ni ukosefu tu wa akili na ukosefu wa subra. Na zaidi yake ni mwanamke ndiye anaweza kuumia zaidi kuliko mwanamume. Ala kulli hali, leo hatuzungumzii mada hiyo, tumepita tu hapo, lakini shahid ni kwamba huyu ndugu yetu wa kiume anayeulizia kwamba yeye atakuoa baada ya miaka 5 afaa kuzungumza na msichana, tumwambia hufai kuzungumza naye kwa sababu aghlabu na yaghlibu ala dhann, manake ni dhana kubwa zaidi, percentage kubwa kwamba watakao yazungumza hayatakuwa katika nini, katika mipaka. Kwa hiyo afadhali afunge, maadamu mshaaminiana na mshakubaliana na msichana kwamba mtaoana na mshakubaliana, basi subirini miaka 5 ikifika, sasa hapo msichana tu asikie kwamba bwana ashafanya nini, ashaingia mjini, ndoa ifanywe. Wallahu wa rasulu a'lam.